Jazakumullah kulla khair inshallah. Mungu akuwafikishe, Mungu akuwafikishe inshallah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حياكم وبياكم وجنة firdaus mathwakum. Enyi ndugu wapenzi watazamaji, mabibi na mabwana, chukue fursa hii kukuamkieni assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni fursa ya pekee ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa la zidna ahyaan, bado ametupa nguvu na uwezo wa kupata fursa tena wa kuzungumza na watu aina tofauti tofauti kupitia social media OTHMAN MICHAEL Online TV. Nina habari njema kwa ndugu zetu, jamaa zetu, Waislamu wenzetu na hata wasiokuwa Waislamu katika nchi ya Kenya upande wa Mombasa. Alhamdulillah, ni mwaliko mwingi sana nimepata mara kwa mara, na hivi sasa nimeweka azaim mara kadhaa nikaakhirisha, lakini hivi sasa insha Allah nilikuambieni nitakuja kabla ya uchaguzi wenu mkuu insha Allah, kwa sababu hasatan ya kufanya da'wa, kumtangaza Allah, lakini pamoja na dua, pamoja na tiba mbalimbali ambazo mlikuwa mkisafiri kutoka kwenu kuzifata huku. Lakini sambamba na hilo, kwa sababu sisi tunafanya tiba za kisuna ambazo zimesajiliwa na sharia na serikali yetu na vibali maalum kutoka mali asili, basi inshallah na sisi tutatadhawuq kuja katika nchi hii pendwa, nchi ya Kenya. Nafikiri nitatumia fursa kwa mara nyingine tena kueleza itakuwaje safari, lakini leo sawa bin sawia ni tarehe 30 Mei. Insha Allah tuna wiki nzima ya isti'dad ya maandalizi kusali Ijumaa ndani ya nchi ya Tanzania, lakini Ijumaa hii insha Allah itakuwa ya mwisho. Ijumaa ifuatayo tutasalia Kenya, imma baada ya Ijumaa itakuwa Jumamosi au Jumapili. Insha Allah tutafanya safari, lakini alhasiri Jumatatu tutakuwa katika nchi hii, hasatan nafikiri katika mji wa Guraya. 99% tutakuwa Mombasa mjini upande wa Guraya, na tutaelezana location. 50% tu ndo tunaweza tukawa Kilifi. Kwa hiyo inshallah mabruk, safari hii ishaazmiwa, tushaweka azaim. Lakini pia vile vile sikio huwa halipiti kichwa, ikaona si kheri tukaondoka jumla jamala bila kuja kupata ijaza na kupata baraka na kupata kheri kutokamana na shekhe wetu, shekhe wa mkoa, Shekhe Alhad Salum. Ni muhimu sana. Allah subhanahu wa ta'ala anasema dhalika wa man yu'azzim hurumatillah, vivyo hivyo atakayetukuza vitakatifu vya Mwenyezi Mungu jalla jalal, fahuwa min taqwal qulub, huu ndo ucha Mungu wa nyoyo khasa. Ibn Taymiyyah rahimahullah akifasiri hurumatillah, vitakatifu vya Mwenyezi Mungu, akasema amakin muhtaram ni ile miji mitukufu Maka, Madina, Palestine wama ashbah dhalik. Lakini akasema pia hurumatillah almawasim muhtaram, hata ile miusim mitukufu. Mahala shahid akasema hurumatillah ashkhasul muhtaramin, wale watu watukufu. Kwa hiyo kuna fadhila kubwa kumtukuza baba, kuna fadhila kubwa kumtukuza mama, kuna fadhila kubwa kuwatukuza mashekh, kuna fadhila kubwa kumtukuza Bwana Mtume Muhammad. Kwa sababu ya jambo hili nikaona si vyema bila kupata dua za shekhe wetu na ijaza na baraka yake. Ni shekhe wetu. Makubwa na madogo yanapotokea huwa tunakuja kadhia mbalimbali tunamfuata yeye. Basi pia ni vizuri tukiwa na safari za amani, safari za furaha, safari za kueneza juhudi ya dini, ni vizuri tumfuate. Si vyema akafuatwa kwa matatizo. Watu kama sisi, hasatan Othman Michael, kwanza mimi nimeona umuhimu wake hasatan Katika silsila ya kidini. Nimeona umuhimu wake mkubwa na mshukuru Mwenyezi Mungu juu ya jambo hili. Na nilikuwa nina uwezo wa kuchepuka tu bila hata kumwaga, lakini hapana. Kila upande kama nitafanya tiba kidogo, vibali ninavyo vya kidini na vya kiserikali, na hata kama nitafanya dawa au kufanya dua pia ijaza ninayo. Ilikuwa ni rahisi kutoka tu, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kunipa hisia ya kuona umuhimu ya watu wakubwa kama hawa. Wanazo baraka zao, na yeye anakutana na watu wengi sana. Kwa hiyo kilicholeta leo katika ofisi hii tukufu, Mwenyezi Mungu amtawilishie umri wake pamoja na wafanyakazi wake au wasaidizi wake, na Mungu azidi kumpa baraka na rehema na hekima ya kuamua mambo. Kwa hiyo kutambua ule umuhimu wake, wallahi nimefuata hili na hili, nafikiri pia ni katika nyusia za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kiongozi ambaye anajitahidi kutupa wahda, kuungana, tuwe kitu kimoja Waislamu, tuwe na mapenzi kwa kila jiha. Basi nami nilikuja kupata nasaha na alhamdulillah, naomba naye nimwachie kidogo ajazie jazie, kwa sababu napata dhiki kuzungumza mbele yake, kwa sababu hata actually sahaba hawezi kutoa nasaha mbele za Bwana Mtume Muhammad. Hii ndo nidhamu katika dini. Dini ni adabu, dini ni utii, dini ni nidhamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Thumma salatu ba'du wassalamu ala sayyidina Muhammadin sahibil barakat wa ala alihi wa sahbihi ulil fadl wal khairat. Amma ba'd, kwa hakika ni jambo la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Al-akhi kijana wetu Sheikh Othman Maiko kunitembelea ofisini na kuzungumza yale ambayo yana manufaa na umma wa Kiislamu. Amekuwa ni kijana wenu ambaye anafanya harakati mbalimbali za dini, ni khadim al-Islam kwenye eneo la kuwasaidia watu kwenye haja zao mbalimbali, matatizo yao mbalimbali. Na kama Mtume anavyosema, khairun nasi anfauhum linnas, mbora wa watu ni yule ambaye anayewanufaisha zaidi watu. Anfauhum linnas, anayewanufaisha watu. Othman Maiko anawanufaisha watu, anawafaa watu. Ili ni jambo jema sana. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna watu amewaumba ni special liqadai hawaiji nnas, kwa ajili ya kukidhi haja za watu. Ni watu maalum Mwenyezi Mungu amewaumba, amewaleta katika ulimwengu huu kwa ajili ya kukidhi tu haja za wengine. Na kijana huyu anafanya kazi hiyo, walillahi alhamdu. Lakini nimefurahi zaidi kwamba huduma yake Waislamu wanaona inafaa, inawasaidia hata nje ya nchi sasa. Kenya kule Mombasa na maeneo mengine na nchi nyingine wamekuwa wakimuhitaji, lakini sasa amepanga safari ya kwenda Mombasa. Ni jambo la kheri sana Waislamu wa Mombasa kumpokea, na naamini kwamba mtafurahia ujio wake. Ni mtu rahim, mtu latif kama mnavyomuona, kijana mpole ambaye yupo kwa ajili ya kutumikia umma wa Kiislamu. Kwa hiyo hili ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na amekuja kwangu, nami namtakia kila la kheri. Tuombeane, mimi nimuombee, yeye aniombee, na sote tuombeane dua. Kuombeana dua ni katika ibada. Watu ni lazima tuombeane. Masala ya kusema kila mtu ajiombee mwenyewe kwamba tusiombeane ni masala ambayo hayapo katika Uislamu. Uislamu umejengwa katika kuombeana, na jambo hili limethibiti ndani ya Qur'ani, limethibiti ndani ya Sunna.
Kuombeana katika hawaiji mbalimbali juu ya haja mbalimbali ni katika Uislamu na ni ibada. Kwa mimi namtakia kila la kheri na baraka katika safari yake ya Mombasa, ambayo natamani na mimi ningepata nafasi ningeambatana naye, lakini wakati mwingine insha Allahu taala Jamaatul Khair, mashaikh na Mombasa kuna habaib, kuna wapenzi wetu wengi, kina Izuddin wako kule, habaibu wengi wapo kule, na hivi karibuni alifiliwa na mzee wake Sharif Alwi bin Muhammad Ahmad al-Badawi Jamalul Layl. Utakutana na habaibu wengi Mombasa, watu wa kheri wako wengi Mombasa, na Mombasa wanapenda mambo ya kheri. Basi mimi nakutakia kila la kheri na Mwenyezi Mungu akubarikie katika safari yako. Wafaqana Allahu lima yuhibbuhu wa yarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Jazakumullah kulla khair inshallah. Mungu akuwafikishe, Mungu akuwafikishe inshallah.
Amin. Asante sana.
Inshallah, asante sana.